Naona sio kwa ubize huo.
Naangalia hapa jinsi gani naiweka maana inanisumbua. Unajua kitanda hiki kidogo alafu chaga ndefu.
Naona ndo hadi mapazia ushaweka.
Tayari.
Ah, kweli kiboko. Na hizo weke kabisa mbi kwanza tulia. Tumeshafika inabidi kwanza urelax. Mara weke hiki, mara weke vingine nitakusaidia mimi.
Sasa mke wangu, muda unazidi kwenda na unajua kabisa inabidi tulale. Lazima tuweke hivi vitu sawa kwanza, alafu hivyo vingine kesho tuta vinani. Ngoja kwanza turekebishe kitanda. Kitanda ndo kila kitu.
Lakini mume wangu chumba unakionaje?
Kipo vizuri.
Toka nianze kupanga sije kuna chumba kama hiki. Chumba kina singboard. Chumba nakwambia rangi imetulia. Kwanza rangi yako umeiona rangi pambe.
Mke wangu, unajua kila kitu kwenye maisha kinawezekana. Sawa? Ya, ila mchawi ni pesa tu.
Pesa.
Yaani ukishakuwa na pesa basi. Yaani umeona jinsi ambavyo tulivyokipata hiki chumba. Hata kama tungehitaji ambacho kina mara mbili zaidi, yani tiles nini, kila kitu kipo, tungepata. Ila mchawi nini? Pesa yao. Kwa hiyo tutafute hela.
Lakini tumie hapa nimefurahi. Nyumba yenyewe kama hii sijawahi mume wangu. Umeona tu nyumba ya kule ilivyokuwa ina mambo wapangaji. Bora hapa mpangaji mmoja tu. Kwanza hata mpangaji mwenyewe haya akai ndani. Ndio tu kwenda huko kwenye mishemshe zake kurudi hapa usiku. Yaani hapa ninafurahi. Unajua ninafurahi. Kule nyumba nakwambia mara huyu kaongea hili, mara huyu kaongea hili. Yaani nilikuwa nachanganyikiwa, nilikuwa natamani hata leo.
Sasa nisikilize. Sio tu tunaishi mwezi mmoja, miezi miwili unahitaji tuhame. Maana nakujua wewe.
Kwanza mume wangu. Hivi unajua mimi sina akili eh?
Kwa nini?
Nguo yangu ndani si nimeiogea. Nimeikamua zangu vizuri, nimeitundika bafuni. Nimeisahau. Ule muda ambao ulikuwa unapanga vitu kwenye gari. Pamoja na sidiria yangu.
Unajua una makusudi sana. Wakati tunaondoka pale nilikuuliza mara mbili mbili. Mke wangu haujasahau kijiko. Mke wangu haujasahau kibakuli kwa jirani, ukaniambia kila kitu kipo sawa. Mpaka tunaondoka. Tunafika huko tena unaniambia habari kwamba sijui nimesahau nguo sijui nini. Utaenda kufuata mwenyewe.
Bwana usinifanyie bwana hivyo jamani mume wangu. Kama unataka mimi ni logo nisizae. Sawa usiende. Na mimi kule sitaki kwenda. Nikikanyaga tutasema wewe ukaja kufanya nini? Wewe unajua tu kule nyewe wa Mbeya kama nini. Wapangaji wamejazana kibao. Kwanza mwenyewe nimeshukuru Mungu hii nyumba nilivyokuja. Wapangaji tupo peke yetu.
Unafahamu kabisa kule ni mbali. Kwa maana mimi siwezi kwenda kwa sasa hivi, nimechoka. Hebu niache kwanza nifanye kazi kwanza.
Bwana mume wangu bwana usiseme hivyo. Kwani mimi si mkeo?
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Basi naomba uende.
Unafahamu na unajua kwamba nakupenda, siwezi kupindua kwa chochote kile. Na ndio maana wakati mwingine unachojisikia kufanya unafanya tu, lakini unaniumiza. Kule ni mbali, tumekuja huku na gari. Ni saizi tena niende kule.
Mimi sitaki kule bwana kwenda. Nakuomba mume wangu uende. Nenda basi mume wangu nitakusaidia. Hivi nitavipanga hata mwenyewe, hata usijali.
Unajua. Bwana nitafanyaje sasa na mimi tena ndo. Nishapenda boga inabidi nipende na maua yake.
Mke wangu. Mi lazima nije. Unajua wewe shida yako, yani unapenda sana kulalamika. Mimi nimekwambia nakuja. Sasa wewe sasa hivi ndio kwanza mpo Chalinze huko. Sasa Chalinze na huku si umbali sana. Mimi nakuja hapa yenyewe nyumbani nishatoka, kuna sehemu napitia, nikitoka kwenye mizunguko yangu mimi nakuja mpaka hapo. Mimi lazima unikute stendi. Nimekwambia hivi utanikuta stendi, acha lawama, unaongea ongea sana bwana. Mimi utanikuta stendi ndio. Sasa hivi mimi nishatoka hapa nyumbani. Kuna sehemu naelekea mara moja afu nikirudi tu utanikuta stendi.
Ngoja, afadhali nimekuona. Hivi wewe na mkeo mna matatizo gani? Mmeondoka hapa, hamjaondoka na fagio la chooni. Yaani mimi nakata something ze chini, alafu is not bloom inside. Mimi natumia hii. If you as the first mind you na mkeo your wife.
Nisikilize bwana. Sisi hatuwezi kuchukua hilo fagio. Tulipeleke wapi sasa? Mimi na mke wangu hilo fagio. Ina maana hatuna hela kununulia mafagio au inakuwaje? Mimi kuna vitu nimekuja kuvifuata, umpisha nipite.
Umesahau nini humu ndani? Wewe unasahau nini humu? Unasahau kunya?
Kuna vitu humo vya mke wangu nipishe.
Tunakata magogo alafu magogo mnabeba nyie.
Nipishe bwana, fagio toa linanuka.
Ingia wana. Haiwezekani. Haiwezekani mtu unasahau vitu chooni. Huko chooni mnaweka camera system.
Kwa sasa
Kuna watu tukiinama tunajisugua miguu tumevua nguo, mna camera system.
mke wangu alikuwa anaoga, bahati mbaya amevisahau ndo nimekuja kumfuatia. Sasa hiyo kitu gani kama hivi? Mimi naondoka.
Sawa.
Kuna shida?
Sawa.
Vipi?
Haina shida.
Mpo.
Afu ile rahisi ile pale, yani kidogo tu mimi nilijua. Ndio maana basi muda ule mimi nimekata mzigo, nataka nivae boxer. Naona hii boxer, mbona boxer hii ina mstari katikati? Sasa najiuliza, hii boxer gani yangu ina mstari kati? Kumbe boxer ya mkewe. Pumbavu za.
Nyumba yetu yenyewe ndio hii hapa. Si unaelewa?
Ah.
Yaani hapa mimi nilivyohamaga kule nikaja nikahamia hapa. Karibu sana mwanangu.
Kweli sio mbali sana.
Sio mbali, ndio hapo. Hapa ndo kwangu nakaa majirani majirani nini. Yaani hapa kumetulia, hali ya hewa nzuri, utulivu.
Na mimi najua bro, unapendaga sana utulivu.
Ukilala unalala.
Basi poa, kwa kuwa mimi nimepaona bro, siku yoyote nikipata nafasi nitakuja kuona.
Yaani una maana gani? Kwa hiyo umekuja kupaona, ingia ndani utie baraka, hebu acha mambo yako. Hebu lete bwana, njoo ingia ndani.
Yaani issue, unajua ngoja nikwambie bro, unajua tuonana muda mrefu itakuwa ma story nini kibao, mfuko na sawa basi mfuko kidogo na nani.
Hebu bwana. Acha sawa, ingia ndani. Njoo. Ingia ndani utie baraka, baraka nje. Kwangu mimi nje.
Basi sasa tusichelewe tena bro, yani kwamba hivyo tu mimi nataka nitie hiyo baraka niondoke.
Ah, basi usichelewe.
Basi malizia malizia hapa mke wangu.
Ya sawa, mimi nitamalizia hapa kufanya usafi.
Bwana. Hebu ngoja. Hebu nipe simu nimpigie shemeji yako mara moja.
Kitu gani ambacho kilitokea? Nadhani unakumbuka mara ya mwisho kabisa kulikuwa na kesi ile ya masuala ya utapeli wa pikipiki.
Nataka hela yangu, sitaki Kiswahili chochote hapa leo. Nataka hela yangu.